Mwangu.
So why have you come here today to attack me?
Basi na mimi ninyi mnakuja hivi leo kutaka kupigana nami.
Verse 4, Jephthah summoned all the men of Gilead
Mstari wa 4, ndipo Yefta akawakutanisha watu wote wa Gileadi
and fought against the Ephraimites.
na kupigana na Waefraimu.
Men of Gilead killed them,
Na hao watu wa Gileadi wakawapiga Waefraimu,
because the Ephraimites taunted them, saying, "You Gileadites are nothing more than the escapers living among Ephraim and Manasseh."
kwa sababu walisema, ninyi Wagileadi ni watoro mliotoroka Efraimu na mnakaa katikati ya Efraimu na kati ya Manase.
Verse 5 says, the Gileadites
Mstari wa 5 unasema, na Wagileadi
took control of the fords of the Jordan River
wakavishika vivuno vya Yordani
and led to Ephraim's territory.
kinyume cha hao Waefraimu.
And when an Ephraimite escapee came over
Kisha ilipokuwa hapo watoro wakatoroka Efraimu,
from the battle, would come and ask, "Let me cross over."
mmoja wapo aliposema, niache nivuke,
The Gileadites would question him.
hao watu wa Gileadi wakamwambia.
This is what he asked, "Are you an Ephraimite?"
Hichi kitu alichouliza akasema, je, wewe ni Mwefraimu?
If he would say no,
Na kama alisema la,
sorry, let me repeat that. If he answered no,
na anasema kwamba alisema la,
they would tell him, "Say Shibboleth."
ndipo akamwambia, haya, tamka sasa neno hili, Shiboleth.
He was from Ephraim, he would say Sibboleth.
Naye akisema Siboleth, kwa maana hakuweza kufanya midomo yake kutamka neno hili sawasawa,
Yes, because he couldn't pronounce it right.
kwa sababu hakuweza kutamka sawasawa.
They grabbed him and killed him there at the Jordan Falls.
Ndipo wakamshika na kumuua hapo kwenye vivuko vya Yordani.
The Bible says a total of 42,000 were killed
Na Biblia inasema takriban watu 42,000
at that time.
waliuliwa katika eneo hili.
God bless his word in Jesus.
Mungu alibariki neno lake katika jina la Kristo Yesu.
Beloved, this afternoon,
Wapendwa, mchana huu leo
I entitled our message as "Do You Still Know the Password?"
nilipatia kichwa cha somo nasema, je, unajua password yako?
Do you still know the password?
Bado unaifahamu password yako?
Allow me to start off by asking a simple question.
Niruhusu nianze kuuliza swali rahisi.
Have you ever forgotten your password?
Je, umewahi kusahau password yako?
Have you ever forgotten your password?
Umewahi kutokea umesahau password yako?
And imagine probably it would be your phone password.
Hebu jaribu kufikiria, inawezekana kama password ya simu yako,
Probably it would be your bank account password.
lakini inawezekana ikawa ni akaunti ya benki yako umesahau password yako,
And you might have needed it most at that time.
na wakati huo ni wakati ambapo unahitaji zaidi.
But we have to put that a little bit aside before we come back to the lesson.
Na hebu tuliweke hilo kando kabla tuendelee kurudi katika kitabu.
See, in Judges chapter 12, we have read the story of the Ephraimites and the Gileadites.
Tunasoma katika kitabu cha Waamuzi 12, tumesoma hadithi ya Waefraimu.
The Ephraimites were angry with the Gileadites because
Waefraimu walikuwa na hasira juu ya Wagileadi
they had not been invited to fight in a recent battle.
kwa sababu hawakualikwa kupigana katika vita iliyokuwa imechukua muda si mrefu,
Now, to get revenge, the Gileadites decided to kill all the Ephraimites
na kufanya vita hii kwa kuleta waweze kulipiza kisasi wakakuruka vita.
who were trying to cross the Jordan River.
Wawaua Waefraimu waliokuwa wanajaribu kuvuka ng'ambo ya mto.
Now, this very introduction, somebody can be asking behind his or her head that, preacher, what then could cause one group of the Israelites to kill and slaughter the other group?
Nyuma ya pazia mmoja anasema, uliza mchungaji, ni kwa nini kukawa na shida hii kabila moja wa Israeli kutoka kupigana na kabila lingine?
Now, friends, that answer,
Marafiki, ili tuweze kupata jibu hilo,
our minds are directed to a man called Jephthah.
akili zetu zinavutwa katika mtu anaitwa Yefta.
Jephthah, whose story is found in the book of Judges, chapter 11.
Yefta ambaye kisa chake kinatoka katika kitabu cha Waamuzi 11,
We will see the story almost back at the first part of Judges chapter 12.
na ndipo tutakapogusa kisa hicho katika sura ya kwanza kitabu cha Waamuzi 12,
Now, to understand the context of the crisis that Israel is going through right now,
ili uweze kuelewa janga ambalo Waisraeli walikuwa wakipitia.
you can take the time, go an extra mile and read Judges chapter 10.
Unaweza ukachukua muda wako na kusoma sura ya 10 ya kitabu cha Waamuzi,
There you shall be told that there was a great backsliding in Israel.
na ukagundua ya kwamba walikuwa wamerudi nyuma sana wana wa Israeli.
The children of Israel had turned to worshiping Baal and Ashtaroth.
Wana wa Israeli walikuwa wamegeuza ibada na kuabudu miungu hii ya Baali.
This time round, the children of Israel were worshiping other pagan gods of the Canaanites and
Wakati huu